Zlatan Ibrahimovic ambaye kwa hivi sasa ni mshauri wa klabu ya AC Milan, moja ya maongezi ambayo aliwahi kusema, alisema kwamba kama angecheza mpira wakati wa kina Pele basi angefunga magoli zaidi ya 3,000 kwa sababu kipindi hiko hapakuwa na offside wala hapakuwa na VAR, na yeye aamini kwamba Pele ni bora kuliko ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Mimi jina langu ni Yusuf Katalambula. Maswali ama majibu ya hiki ambacho nimekiongea utadondosha kwenye comment. Nipo na brother hapa Nasir Khalfan. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia usajili mpya wa klabu ya Simba Sports Club. Mara kadhaa kocha wao amesema kwamba anahitaji kupata striker mpya kwa sababu hawa ambao wapo pengine labda hawamtoshi. Na vyanzo vya ndani kabisa vinaeleza kwamba Leonel Ateba kutoka nchi ya Cameroon, lakini alipita pale USM Alger, pia alicheza FAR Rabat, na moja kile ambacho watu wengi wanakikumbuka ni mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans, alitoa assist kwenye moja ya magoli yale mawili ambayo yalifungwa. Je, ni mchezaji wa aina gani? Lakini je, Simba walikuwa na uhitaji hasa wa kutafuta striker ingawa rekodi zake kidogo namba hazipo vizuri. Twende moja kwa moja kuungana naye Nasir Khalfani, nini ambacho atatujuza kuhusiana na striker huyu. Bwana vipi?
Shwari aise.
Kwema.
Alhamdulillah.
Kabla hatujamwangalia striker mpya Leonel Ateba, tunataka kujua ni kweli Simba Sports Club wana uhitaji wa kupata striker na hawa waliopo hawafai ama ni swala la muda lilikuwa linahitajika?
Mi sijui. Sijui kwa ajili wachezaji wale ni wapya. Unaweza ukamtolea maelezo mengi mchezaji alafu kumbe tatizo sio lake, tatizo ni timu jinsi ambavyo inacheza. Hakuna mchezaji ambaye anafanya vizuri yani ile from nowhere kwamba yeye anafanya vizuri. Yani mchezaji yoyote ambaye unaona kuna kazi nzuri anaifanya, nyuma yake kuna msingi wa yeye kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana Mukwala akawa na struggle kwenye hichi kipindi kwa ajili pia safu ya ushambuliaji ya Simba haichezi kwenye rhythm ambayo inastahiki. Mfano ukienda Young Africans ukamtupa pale mshambuliaji afu akawa hafungi, tatizo ni yeye. Lakini sio kwamba timu ya Yanga kwenye eneo la mbele haichezi vizuri. Lakini ukimchukua mshambuliaji ukimpeleka pale Simba, ni kwa mshambuliaji anaweza ka struggle kwa ajili timu haichezi kwa maelewano bado eneo la mbele. Hichi bado ni kikosi kipya. Kwenye mazingira yale yale kuna washambuliaji wengi sana wazuri, unaweza ukawatupa pale na waka struggle kwenye mazingira kama yale kwa ajili timu bado haina rhythm nzuri. Kwa kumjudge mchezaji wa eneo la mbele kwenye timu ambayo haichezi kwa maelewano ni ngumu sana. Yaani unahitaji kuona kwanza timu inacheza kitimu, yani alafu ndio unakuja kuangalia sasa lile jukumu la mchezaji mmoja mmoja, yeye analitekeleza ipasavyo. Pale ndo unapata jibu kwamba huyu anafaa ama hafai. Lakini kwenye mtiririko kama, yani mimi siamini kwamba yani Simba wakipata tu mshambuliaji mzuri alafu akimweka pale basi ndo kila kitu tayari kishapata jibu. Yani kuna kazi zaidi ya kuleta mshambuliaji mpya. Eneo la mbele linatakiwa lichezwe kwa maelewano. Hakuna namna mshambuliaji yoyote ili afunge si anahitaji nafasi itengenezwe. Hakuna nafasi ambayo inaweza kutengenezwa kwenye opening play bila timu kucheza kwa maelewano. Kwa ajili nafasi haitengenezwi kwa mchezaji kuchukua mpira nyuma akaanza kuzunguka nao akaenda kutengeneza assist. Assist ni mchakato ambao labda timu inatoka kuanzia nyuma, mpira labda unaenda kwa fullback wale pembeni, mpira unakuja kwa namba 10. Mchezaji ambaye anaenda kwenye nafasi labda anafanya run, anakuwa kwenye sehemu, kwa hiyo ni mtiririko. Ushanipata. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukakijaji tu kirahisi kwamba hakuna mshambuliaji wa maana, hakuna nini. Yaani unahitaji time na alafu unahitaji ile kuiona ile rhythm ya timu kwamba timu kitimu inacheza vizuri, lakini huyu mchezaji yeye ndo anashindwa kutake responsibility zake kama mchezaji, lakini timu ishafanya kila kitu kumfanya huyu mchezaji awe kwenye nafasi ya kushine, lakini yeye mwenyewe hashine.
Kama anakuja huyo, kwa maana kuna mtu lazima atapisha, na miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa ni pamoja na Ayub Lakledi katika eneo la goalkeeper, lakini pia Fred Michael Koblan katika eneo la ushambuliaji. Ukiangalia eneo la kipa, makipa waliokuwa nao Simba, lakini ukiangalia eneo la ushambuliaji, wengi wanasema kwamba isije yakatokea yale ya kumwacha Moses Phiri pamoja na Baleke afu kaleta striker ikawa changamoto. Kwako wewe, ukiangalia pia makipa waliokuwepo Simba, unahisi nani hapa ambaye pengine labda anastahili kuondoka?
Yani inabidi aondoe kipa kigeni ili aingie huyo mshambuliaji mmoja au
Aondoke mmoja, Ayub Blackred ama Fred Michael Kouablan, funga funga.
wao ndo wanataka aondoke mmoja.
Kati ya hao wawili nani unahisi anastahili kuondoka kwa kuangalia? Kwa maana kipa tutaangalia makipa waliokuwepo, Kouablan tutaangalia mafuadi waliokuwepo.
Kwanza Kouablan ni kiwango chake hakitoshi. Na ndio maana huyu ni mchezaji ambaye yupo Simba toka nusu ya msimu uliopita, na yeye yupo pale, yupo huyo Mukwala, Mashaka ameingia pale, washambuliaji watatu. Kama mwalimu anaona bado hawatoshi, manake hao washambuliaji waliopo bado hawawezi kuibeba safu ya ushambuliaji ya Simba. Issue sio idadi, idadi ni nyingi, wachezaji watatu, lakini je, wapo kwenye level ambayo wanaweza wakaibeba Simba? Ndio hicho kitu ambacho kinaonekana labda kinapelea ndani ya Simba kwamba labda hawana ile quality ya kutosha kwenye eneo lao la mwisho. Kwa hiyo sijajua wao wataamua kufanya nini, lakini kama yani wewe upo na watu bado wanaona utoshi, waongezee tena mtu, kwa wewe bado haupo kwenye level ambayo watu wanaitambua. Lakini kwa Ayub tatizo ni injury, tatizo sio kiwango. Alivyokuwa mzima Simba wala hawakufikiria kufanya saini ya goalkeeper mpya tena, wao ndo walimshawishi mchezaji aongeze mkataba kubaki pale. Kwa hiyo issue sio kiwango, issue ni jeraha lake. Na alichokianza ukifanya Kamara, huyu ndo kipao mpya Kamara, of course kinatia moyo, ameonyesha ni goalkeeper mzuri kwenye hizi mechi tatu ambazo watu wamemuona. Anafanya save vizuri, yupo active, haji switch off, akiwa na mpira mguuni, yupo comfortable. Lakini mimi bado nakuwa mgumu kumaliza maneno yote kwa mchezaji ambaye nimemuona mechi tatu. Of course nitakwambia kwamba nimeona ishara za mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri au mchezaji wa daraja la juu huwa haitwi mchezaji wa daraja la juu kwa mechi tatu. Watu wanamtambua mchezaji wa daraja la juu kwa kuwa na mwendelezo wa ubora wa muda mrefu. Kwa hiyo Kamara ametuonyesha mwanzo mzuri. Tunachotaka kukiona ni consistency kwake ya hichi ambacho ameanza kukifanya. Akifanya kwa muda mrefu sasa ndo tutapigia kabisa mstari kwamba huyu ni goalkeeper wa daraja hili. Ameshatuonyesha hichi kitu kwa mwendelezo mzuri kama ilivyokuwa kwa Diarra. Diarra haimbwi kwa kufanya vizuri kwenye mechi tatu. Kwa hiyo sijui wao wenyewe Simba watafanya nini, lakini kwa ninachokiona mimi kwa wachezaji wawili nilokutajia ndio hicho kwamba Ayub sio issue ya kiwango, ni issue ya jeraha. Kamara ameshatuonyesha mwanzo mzuri, lakini huwezi, yani wewe leo huwezi kusema Ayubu aachwe alafu baada ya muda fulani Kamara aanze labda arudi sasa kwenye utaratibu wake wa kawaida, uanze kuwa nye Simba mmefanya nini tena, na wakati saizi ushawaambia kwamba Kamara ni bonge la kipa. Kwa hiyo kwa Kamara tunahitaji consistency ya hichi ambacho amekianza. Kwa Fred nafikiri ndo watu wana A to Z ya Fred karibu miezi 6 ndani ya Simba. Kwa hiyo kama watu wamemuona hatoshi, basi sijui ndo yeye wamchomoe au vipi.
Tumalize kwa mchezaji mwenyewe. Ametoka Cameroon, alikuwepo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaenda kushiriki AFCON, lakini pia amecheza Algeria, amecheza Morocco. Kwa kuangalia hapo unaona kabisa amepita katika sehemu ambazo zipo bora sana kwenye soka. Lakini tukija kwenye namba zake, mechi 16 goli 1. Kwako unaangalia alipotoka, misingi yake, unaangalia namba ama vipi? Maana watu walivyoona tu zile namba wakaona bado hatoshi. Kwako unaweza ukamzungumziaje?
Unaangalia vyote, unamwangalia mchezaji uwanjani. Ukishamaliza kuangalia mchezaji uwanjani, unataka sasa numbers zake kuthibitisha kile ambacho ulichokiona. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo hakuna hata kimoja unatakiwa ukichukulie poa. Yaani hutakiwi kusema mpira sio namba tu. Namba pia zinatumika kuthibitisha kile ambacho umekiona. Lakini vile vile ukishakuwa na numbers, lazima muangalie mchezaji mbali na hizo numbers akiwa uwanjani nini ambacho anakifanya. Bahati mbaya numbers zake tunazo, lakini kumwangalia uwanjani ndio hapo ambapo hatujamwangalia. Sasa kwa mshambuliaji ukichukua tu zile namba zake, of course sio namba nzuri. Yaani dunia nzima hakuna mshambuliaji ambaye anaweza akainuka kifua mbele tu kama mimi ni bonge la mshambuliaji, mechi 16 nimefunga goli moja. Watu watakuona wewe mwehu. Yaani hizo ni namba ambazo haziridhishi. Yaani black and white, yani hiyo ipo wazi kabisa. Yaani hiyo sio takwimu ambayo mshambuliaji yoyote anaweza kujinasibu nayo. Yaani hiyo ni namba mbaya. Huwezi Ukajitamba kwa kuwa na goli moja kwenye mechi 16. Kwa hiyo hizo sio namba nzuri. Zinaweza zikatia shaka kwa mshambuliaji yoyote kumuona na goli moja kwenye mechi 16. Lakini bahati mbaya hatujamuona uwanjani, hatumjui, hatujui labda nini ambacho kimemfanya yeye afunge goli moja. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa kwenye sehemu ya kuongea kila kitu kwa ajili mchezaji mwenyewe sijamuona, mchezaji mwenyewe mimi simjui kwa undani. Mimi nitahitaji time kumuona, alafu ndo nitakuja kutoa maoni yangu baada ya kuona. Lakini sasa tukirudi kwa Simba, Simba tunaamini kwamba huu usajili hawajaufanya tu kwa kukurupuka, labda wao wamefanya research zaidi. Simba sio wajinga kwamba si tumeona amefunga goli moja wao hawajaona. Itakuwa washaona mchezaji kafunga goli moja. Labda kuna kitu gani tena cha ziada ambacho kinaweza kikashawishi hadi kufuta kabisa hii takwimu mbaya ya goli moja. Labda wao ndo wamekiona hicho sasa, kwamba bwana huyu kafunga goli moja, lakini unajua kuna hichi, yani hichi ni kikubwa, unajua hichi kinaweza kikafuta hata huo udhaifu wa goli moja. Labda akija kwetu anaweza akafunga zaidi ya moja. Kwani si mfano msimu uliopita Kibu si alifunga goli moja, lakini Simba ametumia nguvu kumbakisha, hajatumia.
Yes. Ametumia nguvu.
Kwa hiyo goli moja tu lingekuwa linafanya yani mchezaji asibaki kwenye timu, hata Kibu asingebaki. Lakini wao waliona kwamba huyu Kibu kweli msimu uliopita akafunga goli moja, lakini kuna sifa huyu anazo, labda akikaa kwenye mazingira haya anaweza akafunga zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana hata kwa huyu Muteba
Leonel Ateba.
Ateba kwamba labda sawa akafunga goli moja, labda kuna kitu ambacho wao wanakiona. Mimi kitu ambacho natarajia ni kwamba Simba sijakuwa amefanya huu usajili kwa kukurupuka, yani kwamba ile buba ile kwamba da bwana ligi zinaanza, kocha anatuambia hatuna mshambuliaji wa maana hapa, tunafanyaje hapa, tutafute tu mchezaji yoyote. Kwa ile faster faster mmeenda tu kumleta Ateba. Lazima mfanye research zenu vizuri, mjiridhishe, mjue huyu kweli atatufaa. Manake ukienda kukurupuka unaweza tu kaleta mshambuliaji mwingine, lakini kumbe naye ni kama Fredi. Sasa ukiwa na Fredi watatu inakusaidia nini? Sasa bora ungebaki nao wawili, alafu hiyo fedha ungebaki nayo, ungetunza hizo nguvu, ungeenda kuattack vizuri dirisha dogo kupata mchezaji wa maana. Kwa hiyo sio issue kwa Simba, sio tu kwenda kutafuta mchezaji, tunaweza kukaingia kichwa kichwa ukaleta Fredi mwingine. Kwa hiyo hata kama ni kweli wana shida ya mshambuliaji, lazima ajiridhishe kwamba huyu bwana huyu ni mshambuliaji ambaye atakuja kwenye safu yetu ya ushambuliaji na atatupa kitu cha ziada kulinganisha na hao waliopo. Lakini wakija tu akileta tu kopi nyingine ya Fred itakuwa hajafanya chochote. Kwa hiyo mimi sitaki kuwalaumu, sitaki kudini, mimi nataka kuona nyuma ya pazia wao wameona nini cha ziada zaidi ya hili goli moja.
Shukrani sana.
Shukrani.
Watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na Leonel Ateba baada ya kupata taarifa kwamba anakuja katika klabu ya Simba Sports Club, lakini kuna vitu vingi sana vya kujiuliza kwa mchezaji huyu. Brother Nasir Khalfani yeye amesema hataki kusema ni bora wala hataki kusema ni mbaya, anasubiri kumtazama. Lakini timu ambazo wamepita na thamani yake ni dola 200,000, zaidi ya shilingi milioni 500. Hiki ndicho kitu ambacho kinafanya watu wamuone ni mchezaji mkubwa, lakini akija kwenye namba kidogo anashtuka. Mechi 16 goli moja. Lakini brother Nasir hapa naye amemtolea mfano Kibu Dennis, alifunga goli moja, lakini Simba wametumia nguvu kumbakisha zaidi ya mechi 16 na mpaka akaenda huko Norway na kadhalika.
Tena kwenye zaidi ya mechi 16.
Kwa hiyo kilichobaki ni kusubiri na kumuona, lakini baadaye tutarudi kwake Nasir Khalfani baada ya kumtazama kwa mechi kadhaa, ndiye ambaye atatuambia amemuona vipi. Kwa nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula pamoja naye brother Nasir Khalfani, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Kwa mawasiliano namba inapita hapo chini ikipitishwa vizuri kabisa na Official Nuru. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.